Kwa mara ya kwanza, mtazamaji, kila nyumba hapa jijini Nairobi italazimika kulipa ada za kugharamia vyeti vya moto, uzoaji taka na hata uchunguzi wa kiafya wa mbwa na paka wa nyumbani, endapo mapendekezo yaliyowekwa kwenye mswada wa kifedha wa mwaka 2019 yataidhinishwa na bunge la kaunti. Enoch Sikolia ana taarifa hii kwa mapana.
Mswada wa kifedha wa mwaka 2019 wa kaunti ya Nairobi unapendekeza utozaji shilingi 2000 kwa mwaka kwa kila nyumba kugharamia cheti cha moto. Aidha, serikali ya Mike Sonko pia inataka kila nyumba kulipa ada ya kuzoa taka jijini. Wakazi wa mitaa ya kifahari watalipa shilingi 600 kila mwezi, wale wa mitaa ya wastani watalazimika kulipa shilingi 300, huku wale wa mitaa duni wakilipa shilingi 100 kila mwezi. Pendekezo la mswada huo limemwacha Fatuma Ibrahim, mkazi wa Kibra, na maswali chungu nzima.
Naweza sema hiyo 100 wanaweza punguza kidogo. Aya, alafu ya pili watakuwa wanabeba hiyo takataka kila siku ama mara moja kwa mwezi ama kwa wiki mara moja.
Si mara ya kwanza pendekezo la kuwatoza wakazi wa Nairobi ada ya utozaji taka limetolewa. Mwaka uliopita pendekezo kama hilo lilipigwa teke katika bunge la kaunti. Iwapo pendekezo litapitishwa, serikali ya kaunti inapania kupata shilingi bilioni 3. Na kama kuna familia inayopanga kufuga mbwa au paka, basi ijiandae kulipa ada ya shilingi 1000 kugharamia uchunguzi wa kiafya. Ada ya kuegesha magari katikati mwa jiji la Nairobi itaongezeka kutoka shilingi 200 kila siku hadi shilingi 400. Serikali ya kaunti inalenga kuongeza mapato yake ili kufanikisha bajeti ya shilingi bilioni 35.2. Mike Sonko analenga kuzoa shilingi bilioni 17.32 kupitia ushuru na malipo mengine watakayotozwa wakazi na wafanyi biashara jijini Nairobi. Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen.